Yeah, bana ni aje tena, karibu Stecho TV. Hakikisha una subscribe, gusa alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele. Ukifanya hivi unakuwa karibu nami, lakini pia unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata habari ambazo zinakuwa zina trend update zote kila siku kila saa. Bana, nakuletea mchongo mwingine ambao una trend, unashangaza watu wengi sana. Ni baada ya babake Diamond kutrend kwenye mitandao na kumwambia kwamba Diamond kwamba anaomba amsamehe ili aweze kuhusika katika tukio zima la harusi. Kama tunakumbuka nyuma, Diamond kuna interview kipindi anahojiwa na channel ya Samisago aliweza kusikika akisema kwamba atafunga harusi ya mwakani mwezi wa pili Alhamisi, siku ya Valentine Day. Akawa amenukuliwa akisema hivyo sherehe itaanzia Alhamisi mpaka Jumaa, Jumamosi, Jumapili itamalizika weekend. Lakini baadaye babake Diamond baada ya kusikia huo mchongo ikabidi atafute media aanze kufanyiwa interview, na pia baadaye akawa amefikisha ujumbe kwa Diamond akasema kwamba anaomba aweze kusamehewa kwa sababu hamna haja yeye tena kuendelea kutoka kuwasiliana naye. Kwa hiyo anaomba apewe msamaha ili siku hiyo aweze kuhusika katika hilo tukio zima. Lakini pia amesema asipohusika itakuwa kama amemdhalalisha sana, kwa sababu ndo babake mzazi, hivyo hatategemea kwamba kuna baba mwingine mzazi ambaye ataweza kuhusika katika hilo tukio zima la harusi. Kwa hiyo ndo maneno ambayo babake Diamond alikuwa amemwandikia Diamond. Lakini baadaye tukawa tumetafuta kama tunaweza tukapata mchongo wote kuhusu Diamond alivyosema, lakini Diamond ameweza kukaa kimya kutokana na kwamba saizi yuko busy na Tanasha. Kama tunavyojua saizi yuko Mwanza anazunguka kufanya Wasafi Festival ambayo inafanyika hii mikoa karibia yote ambayo inakuwa ina trend katika kulipokea tamasha zima la Wasafi. Lakini pia kuhusu swala zima nika nimepitia kuhusu comments za mashabiki. Mashabiki wameonekana sana sana kuguswa na kuumizwa na hili hapa jambo, kwamba wengi wakawa wanasema kwamba haina haja ya Diamond kukaa kimya, ni vizuri hivyo kumtafuta mzazi wake na kusuluhisha kwamba kwa nini waendelee kuchukiana na wakati ndo babake mzazi, na hata hivyo hatawahi kupata babake mzazi mwingine, na watu wakawa wanasubiri hiyo harusi ikifanyika nani ataweza kuhusika upande wa babake mzazi, au ni yule mzee ambaye sasa hivi ina yule kijana ambaye yuko kwenye mahusiano na mamake Diamond, yule kijana. Kwa hiyo watu wengi wanaona kama sio picha nzuri. Kwa hiyo jitahidi hata kama wamewahi kukosana, amuombe msamaha, wasuluhishe, na pia harusi iweze kufanyika iwe na baraka zaidi, na kwa huyu mpenzi wake Tanasha ambaye ameahidi kufanya naye ndoa mwakani mwezi wa pili. Hizo ndo habari ambazo zinaweza kutrend kwa siku hii hapa leo. Kwa hiyo nikaona nikufikishie wewe ambaye unanisikiliza kupitia Stecho TV. Hakikisha kabla hujaondoka una subscribe, unagusa alama maandishi mekundu aliko subscribe chini ya video hii. Lakini pia kama kuna washikaji unaweza ukashare link hii mara nyingi sana. Kama una maoni chochote unaweza ukaandika ukacomment hapo chini, ukalike mara nyingi sana. Uko na presenter wako pana anaitwa Stecho bana, yedededente nini, mambo yanakuwa ni sana. Ya, asanteni sana.